Mimi nina kero na wapangaji. Sijajenga mimi ila babangu kajenga kwa uchungu. Situmii ushirikina ila mimi niko kama roboti. Ukinidiscuss mimi au ukiniiga mimi unaweza kuumwa mwili wako. Mimi niko kama roboti au kombola linalorushwa lepu likatobue Iraki. Yaani mimi maisha yangu ndo nilivyo.
Karibuni wapenzi watazamaji katika TV yetu ya Ubavu Online TV. Na leo tuko maeneo ya Charambe, maeneo fulani hivi ya Nzasa. Kwa hiyo usisahau kuangalia channel yetu ya Ubavu TV Online. Hiki ni kipindi cha Raha ya Udambu Udambu. Yaani hiki ni kipindi chetu pendwa cha Raha ya Udambu Udambu. Na leo simama mbele yenu naitwa MC Uchochoroni, ndio mtangazaji wa Ubavu TV Online, kipindi cha Raha ya Udambu Udambu. Dada, za leo
Nzuri.
unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia nani? Hauna AKA?
Aka hivyo hivyo Sofia.
Sofia, nipo hapa maeneo ya kwenu. Hivi huku kwenu kuna kero gani yani? Kuna kero nyingi najua, kila sehemu zipo. We ni nini kinachokuuma au kero yako kubwa ni nini? Sofia, usicheke basi. Raha ya udambu udambu udambue bwana Sofia.
Mimi bwana, kero yangu mimi anaijua huyu hapa, huyu ndio atakayesema kero yangu.
Kwa hiyo atakusemelea huyu. Mimi nataka uanzishie wewe kama wewe kwanza.
Kero yangu mimi bwana, wapangaji.
Wapangaji.
Wapangaji yani kwenye kuhusu swala la umeme, yani ni wanasumbua. Unajua kusumbua?
Asante sana. Sofia, ukiongelea masuala ya wapangaji, wewe ni mpangaji au mama mwenye mjengo?
Mimi mtoto wa mwenye nyumba.
Watoto wenye nyumba. Watoto wa mama wenye nyumba hatari na nusu. Kwa hiyo ni umeme ni wagumu kulipa ama wanatumia vibaya ama ni nini?
Yani ni wagumu kulipa kusema ukweli.
Wagumu kulipa.
Yani umeme wao ukiwaambia tuchange kwa kila mwezi labda shilingi 5,000 au 7,000, wao kazi yao kununua umeme wa bukubuku. Ukinunua umeme wa buku sasa hivi mpaka saa ngapi ngapi umeme umekatika. Yaani hiyo ndio kero yangu, wananikera.
Asante. Yaani jamani nyinyi wapangaji, Sofia inamchoma tena inamkera. Lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Kwenye mkataba wenu wa nyumba unasemaje? Je, kununua umeme shilingi 1000 moja au shilingi 5,000?
Kununua umeme 5,000, lakini wapangaji sasa hivi wanalalamika hali ngumu, sijui ni na nini, mtu kutoa 5,000 kwa pamoja anaona shida. Kwa hiyo umeme ukiisha mtu anatoa buku, ukimwambia tuchangizane mtu anakuwa mgumu.
Asante sana jamani. Kero ya wapangaji jamani. Basi kama hali ngumu tunaijua kwa sababu si unajua tena hali ngumu ya wote na kila sehemu kuna hali ngumu pia, lakini tujitahidi basi hata kama ikikosekana shilingi 5,000 basi hata shilingi 2,000 3,000 huo una nini? Una mix. Ukishanunua umeme wa shilingi 1,000, kumbukeni kuna kodi za majengo. Inatakiwa ikatwe kila mwisho wa mwezi, lakini sasa mnavyonunua umeme wa buku, umeme wa labda wa buku, labda we mbishi tena kulipa inakuwa haipendezi. Umeona? Na ukiona inakukera jamani, hapa mjini chambi ndo inaongea. Yaani ukiona inakukera na inakukereketa, wewe unajenga nyumba yako ili usipigizane makelele na mtu. Asante sana Sofia.
Asante.
Mama za leo.
Salama, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Amina aka Mama Mu aka Emi Mkarimu.
Umenichekesha sana. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Seif Saidi. Umaarufu wangu naitwa Mama Mu. Aka yangu mitandaoni naitwa Emi Mkarimu, mtu na ukarimu wangu mjini.
Asante sana. Emi Mkarimu, mama mtafutaji, mama mpambanaji hatari. Asante Emi. Emi, hapa una udambu udambu gani labda mtaani kwenu?
Mimi udambudambu sina hata mtaani hapa, sina udambudambu wa aina yote. Kwa sababu wote nawapenda na mimi wananipenda. Hata kama mtu ananichukia is up to yeye. Ila mimi nina kero na wapangaji. Sijajenga mimi ila babangu kajenga kwa uchungu.
Emi Kari. Emi Mkarimu jamani, anasema yeye hana kero maalum yoyote ile. Anawapenda ndugu zake, majirani nini, lakini sasa swala la wapangaji jamani, mbona limekuwa ngumu sana Emi? Hiyo ni kero gani zaidi?
Yaani kero yangu mie sana wapangaji, yani hawalipi kodi yani kodi kwa wakati maalum. Wanaweza kakaa miaka, mwaka mzima, wanaweza kakaa miezi 6. Alafu mimi babangu sio muongeaji, hapendi kuongea. Na laiti kama ile nyumba, laiti kama angenipa mimi kama mimi, mama Mu shikilia hii nyumba hela yake ya kodi inafika. Nadhani kila mwezi mtu anakuwa ananyooka mpangaji.
Uwaga sipendi kumfuatilia mpangaji. Nikitoka Kombola nikirudi Dar es Salaam, sina kumdiscuss mtu. Angesubutu kwamba kusema kwamba mjumbe, mimi nampa mwanangu nani nyumba hii anichukulie hela ya kodi. Yaani ningekusanya moja baada ya lingine, nikaenda mtu kodi miezi miwili hajalipa, baba mkataba wako umeisha, naomba ondoka. Sio yeye kupita mtaani kuanza kulia au kumtafuta mpangaji. Wapangaji wanamfanyia kusudi, tena anaonyeshana kabisa ukiingia nyumba ile yani unanufaika kwa maslahi yako. Baba mwenye nyumba hakuulizi kodi, hakuulizi umeme, hakuulizi maji. Sasa hayo sio manufaa. Ukimwona nani mwenye nyumba sio muongeaji, usimchokonoe ili mradi aongee. Watoto wake tupo, ila hatupendi kuongea, tunaogopa kurushwa vijini.
Haki ya Mungu, sijapata kuona. Jamani, kero ya huyu mama wapangaji. Tumetoka upande wa pili inasemekana kodi. Sasa tunaingia katika upande wa pili tena unaambiwa labda mara umeme. Kwani wapangaji mna matatizo gani jamani? Tunajua hali ni ngumu, lakini unavokaa mjengo wa mtu hujaujua huu mjengo jamani kaugharamikia vipi? Jamani, tuwe na stara basi kidogo, hata sawa hali ngumu. Bwana baba mwenye nyumba mimi nimepata 20,000 au 25,000 hapa, au kodi ya miezi miwili, umenelewa? Maisha yanaenda. Lakini sasa unapita tena baba mwenye nyumba ndo shamjua tena kizabizabina, baba mwenye nyumba anaga mdomo, ni mpore. Lakini yeye anaongea kwa uchungu wa baba yake, amjajua hii nyumba kaipata pata vipi huyo mzee, kahangaika vipi. Hebu tujitahidi tuwe na ustaarabu. Kwa alafu kingine nilishasikia hapa mtaani wanakudisi sana kwamba bibi wewe unafanya biashara masaa 24, wenzao wanafilisika lakini wewe unaendelea tena kudambua dambua. Ni kweli?
Ni kweli wala sio uongo. Kwanza sikiza nikwambie, mimi biashara nimeanza tangu niko darasa la pili. Niko darasa la pili ninaanza biashara, niko Tandale, Tandale mitumbani, nasoma Tandale elimu, naenda shule saa 4 narudi, naingia kwenye mitumba. Bibi yangu alikuwa anauza mantilie mpaka nimekuwa, nikaenda Dodoma kwa shangazi yangu, nimeenda nimefanya biashara ya kahawa na kashata na tangawizi, nikatoka nikaenda Mtwara nikatembeza samaki, nikatembeza mchicha, nikatoka kule bibi yangu kahamia Kitunda, nachukua kule Kitunda mboga, naenda kulala Kariakoo, narudi huku. Mama yangu alivyoniambia, mwanangu ninakutaka tuje kukaa Mbagala. Nimekuja Mbagala nikaanza biashara zangu za supu. Naondoka saa 9 machinjioni narudi saa alfajiri. Nafanya biashara za supu, biashara za supu. Nikaona sielewi, bora niuze mantilie. Nimeuza mantilie, nimeuza mantilie. Hata ukija kushindana na mimi kusema kwamba eti wewe uuze kama mimi, haisaidii. Mimi nauza kwa nini? Kwa nyota yangu. La kwanza nacheka na mteja, naongea na mteja, na yani mteja waje asimdiscuss kwenye pesa. Ukiniletea sawa, usiponiletea is up to wewe. Watu wanafanya biashara zao, wanafungua mitaji yao, wanafunga, watu wamesema tutampeperusha wale, matokeo yake wamepeperuka wao. Mimi nitabaki kuwa mimi na wao watabaki kuwa wao. Wao wapangaji, mimi mjengaji. Babangu kajenga mjini, sijajenga mimi, aka sijisifu. Kajenga baba mjini, bila baba bila nyumba mjini bado hujaishi.
Asante. Jamani, tufanye tujenge ili tuone mambo jamani. Hemi mwenye uemi wake mjini anasema yeye anapambana, atumii kitu cha aina yoyote. Maana nimepita sehemu nikasimamishwa nikaambiwa, oh, mtangazaji yule Hemi masaa 24 biashara, anakiziza, anatumia ushirikina.
Situmii ushirikina, ila mimi niko kama roboti. Ukinidiscuss mimi au ukiniiga mimi unaweza kuumwa mwili wako. Mimi niko kama roboti au kombola linalorushwa ile pu likatobue Iraki. Yaani mimi maisha yangu ndo nilivyo. Biashara mikiki mikiki, mwili kuweka chini, kwanza kujipodoa podoaga siwezi. Mimi maisha yangu biashara, vumbi, maharage kuchambua, niende rangi tatu, sipendezi mimi. Nikipendeza nikimaliza shughuli zangu nishapata ankara yangu, naenda kutafuta bia mbili tatu na kunywa. Tatizo liko wapi?
Mwanamke mpambanaji.
Hakuna.
Napambana kama Idi Amin baba.
Asante sana jamani, mwanamke mpambanaji, mtafutaji, asiyeogopa dudu wala mende hapa mtaani. Anafanya biashara kwa maslahi yake, atumii uchawi, atumii ushirikina. Emi ana CV zake mjini, yeye sio mama kubandika kucha. Mpo?
Kabisa kabisa, wala sio uongo. Sisuki hapa nikufunia nywele zangu mwenyewe utakimbia. Sisuki hapa, sipodoi hapa, zaidi ya kupiga mswaki mdomoni, na wanangu nawalisha mwenyewe, wanakula wenyewe, wanaenda shule wenyewe, wamemaliza. Mimi ndo kama mwanamke, mimi ndo mwanaume. Waga siogopagi mimi mwanaume. Naona mimi na mwanaume sawa tu. Kwanza hata mwanaume wenyewe kwangu mie, yani sana sana hamna kitu tu. Yani mimi ndo mwenyewe, mimi ndo mwanamke.
Asante sana jamani. Ashasema kabisa huyu ni mwanamke mpambanaji, ategemei wanaume. Yaani wewe mwanaume kwa Emi wewe ni mwanamke tu. Upo? Kwa hiyo sasa apendi maneno maneno kero. Ujue mwanamke kujihangaisha bwana, mwanamke kujituma, mwanamke kupambana, sio umbea, kukaa vibarazani, kudiskasiana inakuwa ukamu.
Nikwambie kitu mtangazaji.
Yaani biashara kama biashara, akili yako kichwani, alafu uwe ndani ya moyo wako. So biashara ili mradi nikurupuke toka nikitoka usingizini kulala, hi, nataka kufanya biashara, hapana. Uendelee. Utauza godoro, utauza kitanda, utauza furniture, matokeo yake utabaki wewe tu na vijola vyako.
Asante. Asante, nimetembea lakini kwa Emi hii too much jamani. Nadhani mmeshasikia yote. Kwanza kero za wapangaji, na mimi naongezea wapangaji jamani, mpambane na hali zenu, sio kutegemea mijengo za watu tena. Nyi tena unajibweteka tena, ili mradi umemjua baba mwenye nyumba yana anaga hata mdomo ule baba mwenye nyumba, wewe tena unataka kitonga mseleleko, maisha ya kitonga sasa hivi hamna. Na huyo Emi kashasema kabisa sasa hivi ni mpambanaji, na ukiangalia Tanzania mzima sasa hivi anayeongoza ni mwanamke. Kwa wanawake bado tuko juu, wanawake tuko form, hatuchekeshi sisi. Asante Emi. Kwa swala la mwisho, labda unaweza ukawaambia nini ili na wao wajirekebishe, wapate kuelimika, wawe kama wewe?
Biashara sio uchawi, biashara ni ucheshi wako, biashara ni maelewano na wateja, biashara ni akili yako. Tafuta sehemu nzuri, mtu ufanye biashara. Mimi nafanya biashara zangu, nadhani hatuwezi tukagombana hata siku moja. Akili yako tu, ila wewe ukianza chokochoko na mimi naanza chokochoko. Kwa sababu yule aliniambia kwamba mimi atanirushia juu juu nipeperuke. Kabla yeye hajaanza mwenyewe nishasikia nimempeperusha yeye. Yuko Mbezi.
Raha ya udambu udambu mtaani ndo huu. Kabla ya kumpeperusha Emi kashakupeperusha wewe, yuko Mbezi. Sasa akihama Mbezi ataendelea wapi?
Nahisi ataenda Chanika huyo mwisho wa lami.
Asante sana jamani. Kwa leo tuishie hapa katika kipindi chetu. Tutakuja tena kwa dada Emi tena na tena na tena, kwa sababu ana vitu vizuri na ana vitu ambavyo vinamtia mtu hakirini sana. Dada Emi, wewe ni mzuri na ni mpambanaji na nakupenda na nitaendelea kukupenda, na udugu pia nitauomba.
Ndugu yangu, kwanza nakushukuru na mimi nakupenda zaidi ya hapo. Mtu anaokuchukia mwambie it's up to yeye.
Asante sana. Wananiita MC Uchochoroni, MC mwenye CV zangu town. Nipo mtaa wa Charambe, nipo kwa dada Emi. Kwa hiyo sasa dada nguze jamani, mpambane na hali zenu. Mwanamke anatafuta huyu jamani, ategemee huyu kukopwa, yeye anapambana na biashara yake. Kwa hiyo ndio hivyo, usisahau kusubscribe Ubavu TV Online,